Bana, mara baada ya kufanya upembuzi yakinifu kuhusiana na taarifa ya Chama pamoja na Nasoro Kapama kusimamishwa ndani ya kikosi cha Simba kutokana na utovu wa nidhamu, taarifa ambazo nimezipekenyua, taarifa ambazo zimenifikia ni kwamba wachezaji hao bwana, wawili hao walichelewa kuripoti kambini hiyo jana. Walichelewa kuripoti kambini hiyo jana kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wao wa ligi kuu dhidi ya KMC ambayo itakuwa tarehe 23 katika uwanja wa Chamazi. Kwa hiyo Chama pamoja na Nasoro Kapama wamesimamishwa na kocha mkuu Abdelhak Benchikha mwenyewe akisema kwamba hataki mchezaji yoyote ambaye anakuwa juu ya klabu. Kwa hiyo Chama achelewa mazoezini, lakini pia Nasoro Kapama naye pia achelewa mazoezini. Lakini taarifa pia zinasema Nasoro Kapama pia anadharau sana mazoezi mapya ya kocha mkuu kwa sasa, na pia kocha wa viungo Mwamba amekuwa akiwa hazingatii zaidi mazoezi, lakini Chama anaonekana utovu wa nidhamu bado hahitaji na hayuko aware kabisa na kikosi hicho. Sasa Abdelhak Benchikha kocha huyo amewapiga pini moja kwa moja kwamba hataki mchezaji mkubwa ndani ya timu hiyo. Lakini nikupe tu kitu kimoja, kwa sababu taarifa zinasema wachezaji hao walichelewa kuripoti kambini na ndio maana wameweza kusimamishwa. Kuna falsafa nyingi sana zinasema silaha ya kwanza ya mafanikio katika makazi mapya unatakiwa kuvunja ufalme. Unavunja ufalme kwa maana kwamba kuna makocha ili afanikiwe na makazi mapya, kwanza kabisa anapaswa kuvunja ufalme, anavunja makundi, anaweza kukuweka bench makusudi ama jukwaani kabisa, na kama huna dalili za kutobadilika kuendelea kuishi kwa mazoea, basi anakupiga chini kikosi kama sio kukuondoa kabisa katika mazoezi. Basi shughuli iko hivyo, na hiki ambacho kinafanyika kwa sasa ni kocha mkuu hataki kabisa kuletewa dharau. Kwa mchezaji kama atakuwa hazingatii mazoezi kwa wakati, anachelewa kufika kambini, basi lazima kwanza kocha aanze kusafisha. Basi ndivyo ambavyo mambo yanatokea. Kwa misimamo ya Benchikha ni ngumu sana uongozi kugusa mchezaji wake na ukafanya maamuzi magumu bila ridhaa yake kama msimamizi mkuu wa wachezaji, isipokuwa mwenyewe ndiyo mtoa maamuzi hatua gani ichukuliwe juu ya mchezaji ambaye anafanya mambo kama hayo tofauti. Pale Manchester United, Jadon Sancho kamvimbia Ten Hag, unakumbuka, akaenda mbali zaidi kujibizana naye kwenye vyombo vya habari na kwenye mitandao ya kijamii. Kilichofuata ni kupigwa chini taratibu, anaanza kusahaulika, watu washaanza kumsahau. Kwa hiyo lazima uheshimu mamlaka. Hicho ndicho ambacho kuambia kwamba nilishawahi kuambia mwanzo kabisa kwamba Abdelhak Benchikha ni kocha mwenye uwezo mkubwa, kocha ambaye hataki kupandwa na mchezaji yoyote, kocha ambaye hataki kuendeshwa na mchezaji yoyote, kocha ambaye mara nyingi ana uelewa mkubwa sana wa kuweza kuhakikisha kupambanua mambo, na akifika kwanza lazima asafishe. Na kupitia falsafa hii basi naona kabisa kwamba ufalme wa Chama unaenda kufa kabisa kabisa kabisa. Mwamba wa Lusaka Chama Clatous kuendelea kuishi Bongo, naona sasa ni swala la muda tu, siku zinakimbia kweli kweli na mambo yanaondoka hivyo. Sawa bwana, na ni kweli kabisa amekutwa na utovu wa nidhamu na ni haki timu kumchukulia hatua, lakini je, kwa nini hawajamsimamisha kabla ya mchezo wa Wydad pia? Viongozi wa Simba bwana walitumia akili pia kusimamisha baada ya kupata ushindi dhidi ya Wydad. Kwa mambo yako hivyo. Na hizi taarifa tu ambazo mimi nimepenyezewa, kocha yuko serious kabisa, noma kweli kweli, na nimepenyezewa hataki masihara kabisa na wachezaji wake ambao wanafanya utovu wa nidhamu. Kwa hiyo hiki ambacho kimetokea sasa hivi ni kutokana tu na wachezaji hawa wawili kuchelewa kuingia kambini na wamefanya utovu wa nidhamu, mazoezi hawazingatii, lakini bado wanaonekana kwamba hawako tayari katika benchi jipya la ufundi. Hasa Chama Clatous amekuwa hajishughulishi hasa akiwa mazoezini. Sasa hii imepelekea pia kocha kuona kwamba huyo sio mchezaji ambaye anaweza akaenda naye moja kwa moja, akapoint viongozi bwana, naombeni mchezaji achukuliwe hatua za kinidhamu haraka iwezekanavyo, kwa sababu haya ni mambo ambayo hayako sawa sawia, na bila shaka hicho ndicho ambacho kimetokea sasa hivi, na bila shaka wachezaji wengine sasa wanapata cha kujifunza, na taarifa hiyo ndicho ambacho kimetokea. Na nimekuambia awali kabisa kwamba mimi nitakupatia kile ambacho kinaendelea. Wengi wanasema kwamba tatizo ni nini, lakini mwisho wa siku tatizo kocha mwenyewe ameona kwamba hataki kupangiwa na wala hataki mchezaji kuleta dharau hasa katika maamuzi yake au katika mazoezi yake. Kwa hiyo watu elewe shughuli ilipo, shughuli hiyo ikisema kwamba Chama sasa hivi siku zake za kuendelea kuishi katika kikosi cha Simba Zinahesabika, zinahesabika, zinahesabika na Benchikha hataki masihara kabisa. Yeye ndiyo aliyotaka uongozi wa Simba kuwasimamisha wachezaji hao Chama pamoja na Nasoro Kapama. Pamoja na Kapama walifanya makosa ya kinidhamu na ni kuchelewa kambini kabla ya mchezo wa Wydad Casablanca. Kwa hiyo mambo yamejibiwa hivyo na mambo yamekwenda hivyo. Hicho ndicho ambacho kilikuwa kinasubiriwa kwa hamu kwelikweli, na hatimaye mmekuja kufahamu sasa. Wengi walikuwa wanauliza maswali mengi, imekuwaje kuwaje Chama kusimamishwa na vitu kama vipi, mambo kama vipi? Hatimaye story imekamilika, issue ndio hiyo. Hizi ndio sababu za Chama kusimamishwa pamoja na Nasoro Kapama kuchelewa kambini, lakini pia hata mazoezini wanaonekana bado hawajawa na utimamu chini ya kocha Abdelhak Benchikha. Benchikha ameona kwamba hawezi kwenda na watu wa namna hiyo, na awali nilishakwambia kabisa, ili utengeneze timu yako lazima usafishe kwanza ili uanze upya, lazima utengeneze mazingira ili uanze upya. Hivyo ndivyo ambavyo timu zinatengenezwa. Endelea kusubscribe, endelea kulike, endelea comment ili basi mambo yawe mazuri kwa upande wako, usipitwe na taarifa ambazo tunakuwa tunazitoa ndani ya Mfalme wa Soka, na huku ndiko ambako sisi tuko kwa ajili ya kuhakikisha unapata burudani kweli kweli, burudani iliyonyooka, lakini pia michezo yenye uhakika, taarifa zilizothibitishwa, taarifa zilizonyooka, taarifa zilizokaa mahali pake, na hivi ndivyo ambavyo mambo huwa yanakuwa. Hauwezi ukaenda sehemu nyingine ukutana na taarifa zenye ukweli namna hii zaidi ya hapa ndani ya Mfalme wa Soka, channel bora kabisa ambayo imekuwa ikikuletea taarifa kede kede, taarifa ambazo zimesimama, taarifa ambazo zinaongea ukweli mtupu kuhusiana na habari mbalimbali. Kwa bwana hivyo bwana. Kwa hiyo wachezaji wa Simba sasa umakini unahitajika. Umakini unahitajika. Kocha Abdelhak Benchikha hataki masihara hata kidogo, na yeye sasa hivi ameamua kabisa kuonyesha makucha yake kwamba shida yoyote inayotokea yeye ndo anahusika. Mchezaji akichelewa kuripoti kambini anakula panga na anasimamishwa, hatua za kinidhamu zinafuata haraka iwezekanavyo. Akiwa hazingatii mazoezi, hatua za kinidhamu zinafuata mazoezi haraka iwezekanavyo, ili basi tu mambo yaende sawa sawa.